Habari zenu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Nichukue fursa hii kuwatakia kheri na fanaka katika mwaka huu mpya. Sasa tunajua kwamba vijana wa darasa la 4 washafanya mtihani mwaka jana na wengi wanajiuliza matokeo ya darasa la 4 yakoje. Sasa ukiangalia hapo kuna taarifa nyingi sana ambazo zinakupa idea kwamba matokeo ya darasa la 4 yametoka, hayajatoka na kadhalika. Ukweli ni kwamba matokeo ya darasa la 4 hayajatoka na bado tutasubiria baraza la mitihani litutangazie matokeo hayo yatatoka lini. Na kwa wepesi zaidi utaingia tu kwenye website ya necta.go.tz. Ukiingia hapo utaona habari ambazo zipo ni habari gani. Habari ya mwisho ilikuwa ni tarehe 17 Disemba, na hii ilikuwa inatuambia wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka wa 2024. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kweli matokeo hayajatoka na kwa sasa hatuna detail yoyote juu ya matokeo hayo, na tutakuambia kwamba matokeo hayo hayajatoka. Sasa je, hii tunajua kwamba ni kwa bara, lakini je, watu wa Zanzibar wao wanasemaje? Ili ujue kwamba matokeo ya darasa la 4 Zanzibar yametoka au hayajatoka, unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye website hii ya baraza, website ya Wizara ya Elimu ya Zanzibar, the Ministry of Education and Vocational Training Zanzibar. Na hapo ukija ukiscroll actually katika latest news, unaweza ukaona kwamba bado hakuna matokeo yoyote ambayo yametangazwa. Sasa je, yakitangazwa utayaona wapi? Utayaona hapa kwenye examination results, na ukiangalia hapo kwa mfano mwaka huu kuna matokeo tu ya mwaka jana ambayo yametangazwa, hakuna matokeo ya mwaka huu ambayo yametangazwa, kwa maana vijana waliofanya mtihani mwaka 2023 bado matokeo hayo hayajatangazwa. Lakini yakitangazwa, maanake utaona detail hapa, na wewe mtu wa Zanzibar pia utakuja hapa utakliki tu matokeo ya darasa la 4 na hatimaye shule kama hivyo zitatokea. Utachagua shule ambayo kijana wako anasoma, na ukishachagua hapo utapelekwa kwenye matokeo hayo kwa ujumla wake kama hivyo. Kwa hiyo tuwe na subra tukisubiria matokeo ya darasa la 4. Peace.